Mambo vipi watazamaji wa Cheni TV? Mko na mimi leo mtangazaji wenu Watala. Kuna jambo lilikuwa limetrend sana hapo kuanzia siku za tarehe 16 mwezi wa 11, na aliyekuwa na trend ni bi harusi wetu ambaye alikuwa pamoja na sherehe yako. Baada ya kupostiwa kidogo tu tuliona mambo yanaenda ndivyo sivyo kwenye social medias. Leo niko pamoja naye Bi Aziza Mrs Wolfgang ambaye ataongea kifupi tu nini kimetrend na atatuambia nini anazungumzia. Mambo,
Poa.
uko poa?
Niko poa sana.
Naona umetrend kweli kweli kwenye social medias. Ni mimi tu ama na wewe umeliona hilo?
Mimi pia nimeona. Niko kwenye Instagram.
I say Bi Aziza ametrend kwa sababu ameolewa na Mr. Wolfgang, ni mtu mzima hivi. Niambie Aziza, ni nini kilikupelekea mpaka ukaolewa na Mr. Wolfgang?
Mapenzi.
Wow, mapenzi. Why not vijana? Kwa nini yeye anaonekana ni mtu mzima na ndio jambo ambalo limewafanya watu walizungumzie sana. Why Aziza mrembo mzuri young amekubali kuolewa na mzee? Ni umaskini wetu vijana ama kuna jambo lolote ambalo unaweza kutaka kuongea na sisi siku ya leo?
Labda nianze tu kwa kusema kwamba mimi sijaolewa na Wolfgang kwa sababu ya pesa zake. Wolfgang mimi na yeye nimekutana naye miaka 7 iliyopita ya hapa Dar es Salaam. Then tukawa wapenzi, akaondoka mwaka 2013 kwenda nchini kwao, then tukapoteza mawasiliano. Mimi naye tulipopoteza mawasiliano kila mtu aka move on. Mimi nika move on na mambo yangu na yeye aka move on na mambo yake, kwa sababu sikutarajia kama tena nitakutana naye tena. Sasa end of 2017 akapata mawasiliano yangu, alinitafuta sana. Kwa alipopata mawasiliano yangu akaanza kuchat na mimi. Na and by that time I was single, I was not dating anyone. Kwa hiyo tuka hook up, then akasema kwamba anataka kunioa na mimi nikawa niko tayari. Then akaja na ametimiza alichokisema mwezi uliopita.
Una kipi cha kujivunia? Una kipi cha kuambia watazamaji wa Cheni TV? Una kipi cha kutofautisha kati ya vijana na wazee? Leo wewe ndo shuhuda wetu na wewe leo ndo utakuwa mwalimu wetu. Ni nini? What is the difference between dating a young man and an old man?
Let me tell you. Mimi nisha date sana vijana wengi sana, nimesha date na hamna hata kijana ambaye alikuwa na uwezo wa kifedha juu yangu. Mimi ndo yani nilikuwa naonekana mimi nawalea sana tu, watu walinisema sana. Then ex wangu wa mwisho kabla ya mume wangu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya. Naomba nisimtaje jina lake, lakini watu walikuwa wananiambia mimi, teja mtarajiwa, wow, utaharibiwa, utakuwa kama dada yetu yule. Ya, huyo mtu ni mtu maarufu. Kwa hiyo sasa kile kitu kiliniumizaga sana kipindi ambacho namdate yeye, lakini sikujali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia mapenzi, sikuwa naangalia uwezo wa mtu, kwa sababu kama ni uwezo alikuwa hana uwezo, afu na alikuwa mwathirika wa madawa ya kulevya. Lakini mimi nilijitoa kumsaidia mpaka leo hii yuko vizuri, anafanya shughuli zake vizuri za sanaa, kila mtu anampenda. Basi tulivyokuja da, alivyokuwa amefanya mambo yake hivyo, na bahati nzuri yeye ndo aliniacha. In short, yeye ndo aliniacha, alibabaika na mastaa wa Bongo Movie hawa, si unajua. Ya, kwa hiyo mimi nikaa mnyonge, nikatulia. Watu wakaanza, "Oh, tulikwambia we unalea lea eh. Sasa hivi unaona sasa si huyu amekukimbia amekwenda kwa mastaa wenzake sijui na nini." Nikasema sawa, no problem. Then my husband came, showed up. Nikaona amekuja right time kwa sababu amekuja amenikuta mimi katika kipindi niko so down. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema ndiye mume wangu ambaye nilikuwa nimepangiwa. Yeah, sijawahi kudate na mwanaume ambaye alikuwa na uwezo juu yangu. Kwa hiyo kama ningekuwa nimefuata pesa basi au ma ex wangu wote nisingewahi kuwa date. Sina historia ya kudate mwanaume mwenye pesa. Huyu ndio mwanaume wangu wa kwanza kumdate ambaye amekuwa na uwezo juu yangu na ndio mume wangu wa ndoa. Na ananitunza tofauti, naweza kusema huyu anajali. Unajua watu wazima wanajali. Wanakea, hawana stress. Vijana ni stress, show off basi tu unaonekana umezunguka naye. Alafu kwenye swala la mapenzi, yani ma ex wa mwanaume wangu ndo atakuwa anaelewa kama anajua au hajui. Hiyo nadhani ex wa mume wangu anaweza akalijibu hilo swali.
Aziza anawaambia ma ex wa Mr. Wolfgang, mnaelewa nini anakipata. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaendelea huenda ikawa ni wivu wenu tu. Na anasema ameshatoka na watu wengi sana na si wote wana pesa. Kwa hiyo kama ni pesa angeanza zamani. Tuambie ni kitu gani unapenda kuwashauri watazamaji wa Cheni TV Online sasa hivi ambao wanababaika, hawajui wafanye nini?
Kitu ambacho naweza kuwashauri kwenye mapenzi, fata moyo wako. Yaani ukifata moyo wako utadeti mtu yoyote. Na ndio maana kuna watu wazima wa wanawake wanadeti vijana wadogo kwa sababu wanafata mapenzi, na kuna watu wazima wanaume wanafata vijana wadogo kwa sababu wanaangalia mapenzi. Wapo vijana kwa vijana wanapendana, endeleeni kupendana. Wazee kwa wazee, endeleeni kupendana. Mapenzi hayaangalii watu wanasema nini. Hicho nachoweza kuwashauri. Yaani ukiwa kwenye mapenzi usimsikilize mtu anasema nini. Hapo ndo mapenzi yako yataenda. Lakini ukishamsikiliza mtu tu utakuwa unaishi kutokana na mtu anataka nini, na hautakuwa na furaha. Furaha ni moyo wako unataka nini. Hicho nachoweza kuwashauri.
Aziza, nimeget the point. Wapenzi watazamaji wangependa kujua unajihusisha na kitu gani leo hii, ili tuweze kuwakata maneno ya kwamba umefata pesa kwa Mr. Wolfgang. Waambie unafanya nini hapa mjini. Huwezi kukaa daki ovyo ovyo tu, na uhakika huwezi kukutana na tajiri kama wewe ni maskini, au sio? Tuambie unafanya nini, nini kinakuweka hapa mjini?
Mimi ni vitu vingi sana vinaniweka hapa mjini. Kwanza kabisa mimi naweza nikasema nina kampuni ya utalii inaitwa Azi Tours and Travels. Najihusisha na biashara ya utalii, alafu nina Azi Business pia, najihusisha na masuala ya ujasiriamali, natengeneza sabuni za maji, natengeneza cream za kina mama za urembo. Ya, afu na pia najihusisha na uigizaji movie, Bongo movie, niko kwenye kikundi cha Bongo Hoods Pictures. Pia nafanya mziki. Ya, na bado sijatoa nyimbo zangu lakini soon zinakuja. Kwa hiyo sijakaa kiboyaboya hapa mjini, na ndio maana mume wangu ameweza kunipenda kwa sababu ni mwanamke mtafutaji, na watu wote wanaonijua mimi kwa ukaribu wanajua kwamba how mchapakazi I am. Kwa hiyo wanajua, wanaoniongelea vibaya ni watu ambao hawanifahamu. Ya, kwamba mimi mwenyewe tu tayari nina uwezo wangu na nina pesa zangu. Kwa hiyo mume wangu amekuja kuongezea tu, naweza nikasema ya.
It should be noted that Aziza yuko mjini kiboya boya. She's saying yeye ni mtafutaji na ndio maana akapata mwanaume tajiri kwa ajili ya kuongezea tu pale ambapo amekwama. Tulikuwa pamoja naye Bi Aziza. Aziza, una chochote cha kuongea au cha kuongezea kwa wapenzi watazamaji wa Cheni TV Online?
Nachoweza kusema ni kwamba tu msiniongelee vibaya kwa sababu hamnijui. Ya, yani hicho ndio nachoweza kuambia watu kwamba msiniongelee vibaya watu msionifahamu. Nyie mmenikuta Instagram tu ndio maana mnaniongelea vibaya, hata siwafahamu personal life zenu. Watu wanaonijua mimi kwa ukaribu wanafahamu mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo nadhani wange consult kwanza watu wangu wa karibu ndio wangeweza kujua mimi ni mtu wa aina gani. Hicho naweza kuwashauri.
Asante sana na uwe na mchana mwema. Yes, don't forget to subscribe Cheni TV Online. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Atala, na nyuma ya kamera yuko Mr. Philip. Bye.